Karibu Tuzo Online.
Mmejiandaje kama wachezaji wa Simba Queens kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Simba, bendera ya Tanzania, bendera ya CECAFA?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na mwalimu kwa siku alizokuja. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji mgonjwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Cha kingine tumejiandaa vizuri, tumecheza mechi za kirafiki kadhaa hapa. Kwa hiyo mwalimu unajua ameona nini timu yake inacho na nini hakina, atatuongezea na ambacho tunacho tutakiongeza. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Tukifika nusu fainali ndo tutajua nini kinachoendelea mbele. Lakini kama wachezaji lengo letu ni hilo, na tutaenda kupigania timu yetu na taifa pia. Kingine tunashukuru viongozi kwa sababu wanatupa sapoti sana Simba Queen. Kama ukiangalia kwa Tanzania mpira wa kike haujawa kihivyo, lakini ukiangalia Simba Queen ni unaona ni timu ya tofauti na zingine zilivyo. Kingine tunashukuru mashabiki wanaendelea kutusapoti, waendelee hivyo hivyo, ingawa hawatakuwepo kule, lakini maombi yao yatafika. Waendelee kutusapoti timu yao, naamini tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kupambana. Tunaenda kama wageni kwenye mashindano, lakini sio wageni sana, kwa sababu mashindano yale ni kama mashindano ya timu ya taifa. Ukiangalia Simba Queen kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa, wamecheza mechi za kimataifa, waliopo Tanzania, hata wageni waliokuja wote wako timu ya taifa. Kwa hiyo wanajua ni mashindano ya aina gani, ingawa ni tofauti timu ya taifa na klabu, lakini tutaenda kupambana na tutafika tunapotaka.
Jamani, kaa.
Ni kwa sababu tumejiandaa. Mtu yeyote ukijiandaa lazima ujiamini. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, hauwezi kuwa mlima mrefu tukienda kujituma, na wachezaji wote wako tayari na tutaenda kujituma.
Mwingine.
Sisi tunatamani kuwa kama wao, kwa sababu kama ukiangalia wao wamefanya vizuri sana kwenye haya mashindano, na sisi lengo letu kama tulivyosema ni kufika nusu fainali. Kwa hiyo tukifika nusu fainali sisi pia tutakuwa tumefanya vizuri kama ambavyo wanafanya wao. Morali ni kubwa. Kama ukiangalia kuna msimu ulioisha tulienda Kenya na tulitoka mapema. Wachezaji waliumia, walihuzunika, lakini kama wachezaji tulikaa, tuliongea, tulisema msimu huu lazima twende. Na kweli tumepambana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Morocco. Morali ya wachezaji ipo juu sana. Tutaenda kupambana na naamini na tutafanya vizuri.
Was Charles Ayiekoh Lukula, the new head coach of Simba Queens. First of all, I want to thank the Almighty Allah for giving me this chance of serving in this great club, Simba Sports Club. And on the other side of our purpose, Simba Queen, I must say we are more than ready because we've done enough preparation, although I will say it was not a good, it has been a small period, 3 weeks since I came. But all in all, I'm very happy that management has supported me in whatever I wanted in terms of preparation, playing friendlies, facilitating the team. So this one became easier for me to settle quickly, and I must say the girls are in good shape because we played last Saturday, we played a game in the Tanzania Women Festival against Young Princess. Of course, that is a big game, and it gave me a clear picture. We played well. We scored 2 goals, but in spite of scoring 2 goals, I saw some weaknesses in terms of the strikers, because we created more chances, but we squandered a lot of chances, and this is one area which I'm going to work on since we have 5 days to the tournament. But I must say I'm very happy that the girls have responded. My biggest worry was about the fitness levels, but as I speak now, you saw that game, 90 minutes running up, running, coming back to defend.
And I'm very sure we shall achieve our target of reaching the semifinals. I know we are carrying four flags on our back, one for the Serengeti Women's League, two TFF, three national flag of Tanzania, then CECAFA, which has more than 12 countries. But I must assure the region of CECAFA that we are more than ready and we have what it takes to perform. We are not going to participate, but we are going to compete because I have a better squad. The management have supported me in terms of preparation. So I have got to say we are going to perform. We are not going to tour because we know we are carrying four flags on our back, and everybody is waiting to see the champions. I know everybody knows that we are going as underdogs because this is our first time, but it's not going to be the case because for us, what we are targeting is to perform, and I'm very sure we are going to perform. As I'm coaching, I've not started today because I know how to handle tournament. You remember in August, I was here with this She Corporates, the first time to come in that tournament. And maybe we had, I would say, average players, but you saw the results. And being that I had just joined them because I was the head in terms of technical, but not the head coach. But I worked with them for 1.5 months, but you saw the performance. So there is no pressure because at least I came here, I knew some of the players because we played twice in the CECAFA, in the group stages and finals. So it became easier for me. And secondly, the support which I've got here, it wasn't at She Corporates in terms of management supporting, because I have to assure you, everything I put on paper, they gave me. So for them, they played their part, and I'm going to play my part.
Swali nyingine kwa mwalimu.
It is not the same because when we go to CAF, it is champion of champions. You win in your country, you win in your region, then you represent your region. So it's going to be a different story. It's not going to be easy, but like I said, we are ready enough. We've been preparing and I have what it takes to perform.
Kama una swali kwa Kiswahili.